Washapigwa hizo goli. Kamwangalie sura yake yule kiongozi wao leo, furaha aliyokuwa nayo. Tulicheza sisi na Dodoma tukiwafunga wale, siku tulikwenda Dodoma tumepiga Dodoma, yeye alikuwepo pale uwanjani, Cruiser tunaondoka hiyo kabla mechi haijaisha. Lakini wale kwa vile benyewe kwa benyewe, sawa, shamba la Bwana Eli, nyumba ya Bwana Eli. Na ndio maana wale wakikutana na timu zenye ubaya ubwela cha moto wanakuwa wanakiona. Walikutana na timu moja kule mechi ya Isamuyo, walisahau mpaka keki. Mimi ndo nilienda kuichukua keki siku ya tatu.
Fadlu ametupa taswira kwamba dabi ya Kariakoo ipo baadhi ya nyota kwa kalisha benchi leo, maandalizi tunaweza kusema ni kutunza nguvu kuelekea mechi ya dabi. Pasi kwa maono yako.
Kwanza mimi nampongeza sana kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba bro, katika makocha ambao walikuja kuitengeneza timu na tulikubaliana kwamba amekuja kuitengeneza timu, kuijenga timu yetu. Yeye ametufanyia surprise wana Simba. Tulikuwa timu nne tunacheza mashindano ya kimataifa. Wengi nafikiri mliziona hizo timu. Zipo timu ambazo kwenye ligi zinajitutumua sana, zinajifanya zinajua, lakini wao ndio walikuwa mapema waliwahi kurudi nyumbani. Lakini sisi Simba Sports mpaka mechi ya mwisho tulimaliza mashindano tukiwa salama usalimini. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwangu mimi namuomba tu mwekezaji wetu pamoja na viongozi wangu, kama kuna uwezekano wamuongezee mkataba hata miaka 5, kwa sababu kuna kitu nakiona mbele yake cha kutupa sisi faraja wana Simba, na Mungu akijalia mwakani tunacheza shirikisho. Klabu bingwa shirikisho ndo tumemaliza eh? Unaona tena ukifika fainali bwana shirikisho, maana kile kichaka jamaa walichokuwa natamba kidogo fainali shirikisho, kwa hiyo inaingia ingia eh? Kwa hiyo kichaka kile kushine kimekuwa kichaka cha matembele. Sasa basi nachomuomba mimi mwekezaji wetu, kama kuna uwezekano Fadlu David Guardiola Mwembamba amuongezee mkataba miaka 5. Ana kitu ambacho nakiona mbele ya safari. Sisi wana Simba tuna enjoy, tuna fly kama hivi. Bro, kufika fainali ya shirikisho na timu ya kaskazini fainali kwenye uwanja wetu wa nyumbani, kana kwamba tunacheza pungufu. Maanake tumekosa ile fainali, unajua tukiwa pungufu, na tulipata goli clear kabisa goli, lakini refari akafatwa vyumbani, watu nafikiri waliona alienda siku kufanywa nini kule, hakuna. Basi yakatokea iliyotokea, lakini nampongeza sana kocha wetu, napongeza sana wachezaji wangu, napongeza mashabiki wenzangu wote wa Simba Sports tulioanza ligi salama mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli kama mimi sina mambo mengi kivile, awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho alichotupa wana Simba.
Shukrani sana pasi.
Pasi Milioni, inaonekana kama msimu huu mnazihitaji tuzo zote, tuzo ambazo zinatolewa.
Pamoja pamoja kichwa cha nyoka eh? Ndo manake jambo lolote zuri kwenye tunzo ndo unalohitaji. Hamna mtu asiyotaka tunzo. Wewe mwenyewe hapa wewe unataka na mimi nikutunze hata hii hela. Tunzo ni jambo la faraja, jambo la heri. Kama mimi mtu amepasi milioni nafarijika. Kwanza wachezaji wangu mimi sina deni nao hata kidogo, siwadai hata mbuni. Kazi waliofanya wamefanya kwa muda sahihi, kwa nyakati sahihi, wamejituma, wamepambana, hakuna mchezaji aliyekuwa akijivunja. Wametumia ile logo yetu ya Simba Sports kwa kadiri na hali zao. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Yaani hatari yale maneno yangu ya Simba sio kuku wameyatendea haki. Siwadai, sina deni nao, nafarijika, naendelea kufurahi pasi na shaka na yote.
MVP tayari tushamfahamu mapema kabisa. Jean Charles Ahoua kwa msimu mmoja tu wa kwanza akiwa Simba Sports Club. Unalizungumzaje hilo pengine kwa upande wako?
Mimi nachotaka niwaambie hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, ndio kwanza mchezaji kaja mwaka wa kwanza, ametupa kitu kama hichi.
Ndio.
Amekosa magoli mengi, amepata magoli mengi, ametoa assist nyingi, amepiga faulu za kutosheleza, kana kwamba unajua hizi goli hizi na nini. Tuendelee kumpa muda, tuendelee kuwapa muda wachezaji wetu. Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutafika mbali pasi na shaka na yote. Haraka haraka haina baraka. Mimi na imani kwa kupitia kikosi chetu na technical bench kwa ujumla tutafanya mambo makuu ambayo watu waamini, hasa kwa timu yetu hii ya Simba Sports.
Sawa, Pasi Milioni, kabla ya yote tuzungumzie kwanza kwa wachezaji kile ambacho wamekionyesha kwa msimu huu, kwa sababu nimebakiza mchezo mmoja tu kumaliza msimu huu. Kitu gani ambacho wamekionyesha ambacho unaweza ukakizungumza wewe kama shabiki, kwa sababu kama kuna vitu vingi ambavyo wamewasurprise, hamkutegemea pengine labda kwa sababu mlikuwa mnasema mnajenga timu mnajenga timu, lakini mpo kwenye nafasi ya pili na pengine tunaweza tukawaona mkichukua ubingwa msimu huu.
Kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kitu pekee ninachowapongeza wachezaji wangu, walivunja ile ndoa ya mwaka robo.
Ndio.
Yaani ilikuwa kila ukipita mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Hamna kitu kilikuwa kinaniuma hicho.
Kinakukera.
Kinanikera, mtu akwambia mwaka robo.
Umevaa medali za kafu. Tuambie sisi tulivaaga, si hatukuwepo miaka hiyo.
Unashindwa hata kuambia nini pasi milioni.
Lakini hawa wachezaji wangu kitu walichonipa mimi kwa kweli nimefarijika cha kufika fainali ya shirikisho kwanza pale na kuvaa medali na nini, lile kwa kweli ni jambo la heri.
Ndio.
Kama mimi, kama mfano kama mimi tumesawazisha kile kichaka chao sasa hivi kimekuwa kichaka cha matembele tena, sio kichaka tena.
Mmesawazisha saa moja moja. Ndio.
Kama unaweza kujificha kwenye matembele, wewe kajifiche kwenye matembele. Hilo kwanza ni jambo la faraja. Pili, sasa tumeona mwalimu wetu rotation aliyofanya ya kukuta kikosi chenye wachezaji karibu 14 wakawa wapo, na tumeona shavu la kulia la Shomari Kapombe na shavu la kushoto walivyoongezewa watu.
Ndio.
Tumeona wale watu walioletewa uwezo wao na uwezo wa kina Shomari Kapombe. Sasa hivi nisiwe mnafiki, hata wewe nikikuuliza namba 3 ya bora ya Tanzania hii wa mpira wa kiume wa miguu, lazima tu utamtaja Mohamed Hussein.
Shabalala.
Nikikuambia namba 2 bora kwa Tanzania hii nani, lazima tu utamtaja Baba Esther Show Me the Way.
Yeah.
Kuna kitu alichotupa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho katika usajili wetu wametuonyesha tunahitaji tena tuwe na wachezaji design gani. Tumeangalia ule ukuta wetu pale nyuma, double center up zile, tuwe na wachezaji wa design gani. Makosa ni yale yale yalikuwa yanajirudia au yamepungua. Tumeangalia mbele. Simba Sports ndio timu pekee inaongoza kukosa magoli kuliko timu ya aina yoyote. Mpaka leo nimehesabu goli tulizokosa zimefika 265. Hizo ndio goli tulizokosa mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi, kimataifa mpaka kwenye ligi, kwenye mechi za jumla 265, hizo nilizozihesabu mimi.
Goli ngapi mlizokosa? Mpaka mwisho. Jumla hiyo. Ndio.
Kwa hiyo kama mimi wachezaji wangu sina deni nao mpaka hapa tulipofikia, sina deni nao. Ilikuwa miaka hii miwili ya nyuma mitatu, mtani alikuwa akitupita pointi kadhaa, kumkuta yeye ilikuwa ngumu.
Ngumu.
Lakini sasa hivi mwenyewe nafikiri unaona.
Wanapumulia juu juu.
Wenyewe nafikiri unaona. Mechi ya Simba Sports wachezaji wangu kila mechi kwao ni fainali na kwa ngumu. Wewe mwenyewe nafikiri Kagera umeona jinsi walivyojitutumua.
Yeah.
Hivyo Kagera hawa mtu ukimwambia ndo anashuka daraja unaweza kukubali?
Utapata maji kiongozi.
Ubarikiwe, ubarikiwe. Hivyo Kagera hawa unaweza kutegemea ndio kushuka daraja? Lakini Kagera hawa wanashuka daraja, uchawa ndio umewaponza. Uchawa ndio umewaponza.
Unamaanisha nini pasi milioni?
Kukumbatia watu ambao hawana faida, wanawadanganya, tutakusaidia ni jambo fulani. Kimewakuta prison leo. Walijifanya bana hivi na hivi, haya leo prison wako wapi? Timu ya jeshi inaposhuka daraja mimi roho inaniuma. Kwa sababu jeshi la magereza slogan yao ni urekebishwaji wa tabia.
Ndio.
Hiyo ndo slogan ya jeshi la magereza, urekebishwaji wa tabia. Wanashuka daraja, miguu chini, kichwa chali.
Hawajafata.
Haya, wamerekebisha kitu gani katika soka letu? Katika timu ambazo mimi nilisema moja wapo naye shuka daraja, wale wa Dodoma kushuka daraja mimi nafarijika, Kagera kushuka daraja nafarijika, Prison nao wenyewe wakishuka daraja sawa sawa, Family zije timu zingine ambazo